Yale mambo ambayo tumeyafanya na kuyaimba pale kanisani ndiyo msimamo wetu. Mungu atabaki kuwa. Lakini jambo la pili ambalo liliniogopesha, Mungu anasema kifo cha Magufuli kimesababisha kuibua roho ya kumjua Mungu na kumtegemea, yani ndani ya Watanzania kuliko kipindi ambacho yeye alikuweko. Yani kule kusikia tu Magufuli amekufa, manake watu mioyo ya ndani imelipuka kusema okay, kumbe haina maana, lazima tumtegemee Mungu. Yani achana na wale wanaosema sasa yuko wapi Mungu wake, lakini Mungu amefanya jambo lingine la pekee yake ndani ya mioyo ya watu. Watu wanasema ni bora kuwa kama Magufuli, kufia mikononi mwa Mungu. Yaani nife huku nikiwa natamka Mungu atabaki kuwa Mungu. Sema amen, amen. Kwa hiyo kama danadana ambazo shetani anazana alicheza, lakini sasa kanisa la Tanzania na Afrika na duniani limeongezeka maradufu. Ukiangalia nchi mbalimbali ambazo zinaongelea kifo cha Magufuli, kila anayeulizwa habari ya Magufuli atakumbuka nini? Utasikia anasema nitakumbuka kwa kuwa alituasa tumtangulize Mungu mbele. Hiyo mbegu bado haijaota. Bado haijaota jamani. Lakini kama haitoshi, kama ilivyo huruka ya mwanadamu, hata Yesu aliyekuwa anadhihakiwa na watu, lakini siku giza limeikumba dunia baada ya kukata roho, unasikia kuhani mkuu anatokeza anasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini elewa, haya hayakusemwa kabla. Kuhani huyo hakuwahi kuelewa kabla. Alikuwa wanagombana na Yesu huku hawaelewi yeye ni nani. Lakini mwisho alipoondoka wakasema bana, haijawahi kutokea. Kwa nini giza? Haikosi, huyu alikuwa mwana wa Mungu. Nataka nikwambie jambo ambalo ni la tatu. La tatu katika yale ambayo Mungu alikuwa anasema usiku huo. Akasema sasa kuna laana na ghadhabu kubwa juu ya kila ulimi utakaomdhihaki Magufuli, kwamba sasa Mungu wake yuko wapi? Iko laana ambayo imesimama inatembea kwenye hewa. Nataka nikutahadharishe Mtanzania na yeyote unayenisikiliza. Kama kuna wakati wa kufunga kinywa ni sasa. Huzuni yako ionyeshe kwa njia ya machozi. Huu sio wakati wa kusema. Umesikia ile mtandaoni ya Afande Sele ile ya kumtukana Mungu, ile aliyotukana matusi mengi kuhusu Mungu. Mimi nasema ile mtu mwenye akili timamu hawezi kuifuatilia kwa sababu Afande Sele mwenyewe anajulikana alivyo. Sasa kama mtu anasema bora niabudu bangi zangu, sasa unaelewa tu kabisa huyu kavuta bangi ndio maana akafika huko. Sasa ni wa kumwaza na yeye. Na yeye ndio usemage kuna mtu anasema huko amemtukana Mungu. Lakini ukiingia kwenye ule uhalisia unauona moyo wa Afande Sele si kama alikusudia kutukana, lakini ni ile hali ya kutokuamini kwamba hivi inawezekanaje mtu kama Magufuli akafa. Unaona, nyuma ya yale matusi kwa mtu anayeangalia ndani sio ya zihaka kama inavyojulikana, ni kule kushindwa kujizuia, ambako kama hawatatokea watu wa kusimama kama navyotaka nikusimamishe leo Mtanzania, hapo ndipo hasara inapoweza kutukumba. Kwa hiyo niombe tu, hata Afande Sele asitafsiriwe tu kama ni mtu ambaye amemtukana Mungu sana. Hapana, ni katika ile hali ya kuumia alafu kukosa kiasi.
Na unajua ili upate kiasi ni lazima kudhibiti Mungu mwenyewe. Bila Mungu hapa tunapotea. Na ndio maana hata kama unasikia mtu anasema mimi kwa ajili ya hili nitafanya sherehe, mwangalie mara mbili mbili. Hata ukiangalia historia yake utagundua ndani yake hakuwahi kuwa mtu sahihi. Nataka nikupe siri moja. Ukiondoa kwamba Magufuli alikuwa rais wa nchi, lakini Magufuli ni mtoto wa mtu ambaye unapaswa tu hata uchungu tu kushike kwamba mtoto wa mwenzetu. Yaani uondoe ule ufalme na urais, lakini useme ni binadamu mwenzetu, ni mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwenzetu, aliyezaliwa na baba kama mimi. Yaani kama hata huo uchungu haumo, basi unajitangaza wewe ni shetani, isipokuwa pembe tu ndo zimekosekana. Yaani kuna mambo sio lazima Mungu afunue. Kuna mambo ukija kwenye akili ya kawaida unaanza kuelewa kwamba hivi ni nini, baadaye unapata majibu. Lakini nataka niseme kwamba kauli ya nne ambayo niliwaambia watu kama siku mbili, kama sio jana, juzi, kwamba Mungu amesema sisi tuliookoka tusiseme hivi, tusiseme hatapatikana mtu kama Magufuli, tusiseme hivyo, tusiseme pengo lake halitazibwa, tusiseme hivyo. Ukishasema hatapatikana mtu kama Magufuli, unamaanisha Mungu aliyekuwa ndani ya Magufuli naye amekufa. Hiyo ndio tafsiri ambayo Mungu amesema. Sasa kama unaamini utendaji wa Magufuli ulikuwa wa Mungu, Mungu atakayebaki kuwa Mungu anayeishi, manake ndiye Mungu atakayeingia kwa watu waliobaki kwa ajili ya kusimamia Tanzania. Sema amen, amen. Unajua kuna kauli sio zote zinatufaa sisi, na huu ni ufunuo ambao pengine wengi hawajapata. Na mimi natamani, ndio maana tulisema na waombaji wa jana, tukasema tunaposimama kuiombea Tanzania, hatusimami kana kwamba tunasimama pamoja na watu fulani wanaoomba. Tunasimama kana kwamba hatuelewi kama kuna mwingine anayeomba, isipokuwa ni sisi wenyewe tuliokumbuka kuomba. Kama wako wengine hatujui, ila tunafahamu sisi tumepewa kuwa walinzi wa kuta za Tanzania na tuhakikishe nchi yetu inakuwa salama. Haleluya, haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Lakini jambo lingine la mwisho katika haya linatukumbusha kwamba ni vizuri kuwategemeza wanaotuongoza. Mimi nafahamu elimu hii ambayo imepita kwenye mioyo yetu ya kushituka, ingekuwa ndo hili ilipita kwenye hali ya kuomba, ilikuwa na nguvu sana. Licha kwamba isingebadilisha sura ya Mungu, Mungu angebaki kuwa Mungu hata kama angetenda wakati wote huo. Lakini ninachotaka nikushauri ni kitu kimoja, kwamba ninayo maneno ya matumaini, maneno ya kukutia moyo leo, kwamba futa machozi, njoo tuendelee na safari.